Sasa hivi tunarudi kama label, tume sign artist wapya, pia kuna producer mpya. Mimi nakuwa sifanyi zile kazi kama nilivyokuwa nafanya mara kwanza. Watu wengine wanafanya, mimi nafanya finals tu kama mixing, mastering. Kuna producer anaitwa Rogers ndio yupo anafanya kazi zote, na pia artist tumeshaanza kusign mpaka sasa hivi tuna artist wawili ambao tumeanza nao, lakini tunaendelea kufanya nao kazi, alafu tutaendelea kuchukua na artist wengine. Kwa hiyo tunarudi kama Fishcrab, kuna RDG, kuna Chuck, Charles. So tunarudisha label inakuwa kama mara kwanza na zaidi ya mara kwanza. Kwa tuna deal na artist wa hip hop, R&B, bongo flavor, wote ambao wana vipaji na ambao wanajua soko linataka nini. Rogers alikuwepo hapa toka yuko shule, alikuwa anasoma Mzizima secondary, so alikuwa anafanya training hapa na yeye mwenyewe alikuwa anatengeneza beats zake, so alivyokuja hapa akaanza kupata experience na yeye mwenyewe alikuwa na knowledge yake, kwa hiyo akawa anachukua vitu kutoka kwangu na mimi nachukua vitu kutoka kwake, so mpaka sasa hivi since 2009, 2009, yeah, 2009. Kwa hivyo mpaka sasa hivi yani ndo maana nimemtrust kwa sababu sikuweza kumtrust mtu yoyote mwingine, kwa sababu unajua studio inahitaji kitu cha kwanza discipline. Lazima uwe na discipline na studio na artist wale uweze kuwaheshimu ili uweze kufanya nao kazi vizuri, yani kuwe kuna maelewano. Kwa hiyo mimi nimemwamini kwa sababu nimeona ana hiyo potential, ndio maana nikamwamini mpaka akawa hapa studio. Mimi si retire, mimi nitakuwa kama unajua, mimi ni mfanya biashara, mimi nachukua product nzuri naisambaza madukani, naisambaza maredioni, yani nauza bidhaa. Mimi nasikiliza, nasikio la kusikia kwamba hichi kitu kizuri, alafu nakifanyia marketing sasa, kukiingiza watu waweze kukisikia. Yeah, Fishcrab ndio hivyo tuna record. Unajua watu wanahisi kama Fishcrab imesimama, lakini no, tuna record tracks lakini hatujaachia, na artist ndo wenye mamlaka ya kurelease tracks kwa sababu wao huwa na ratiba yao, lakini kama label artist wangu, kwa sababu nilikuwa nimesimamisha label, ndio maana nikawa si release tracks, lakini sasa hivi tutakuwa tuna release tracks zile tumezirekodi kipindi cha nyuma na mpya. Hata sijui ziko ngapi, lakini tumefanya tracks na Vanessa, Jux, Jaffarai, TID, Godzilla, Mwasiti, Baraka the Prince, Lady Jaydee, artist wengi wengi tumefanya nao. Maproducer kila siku wanakuja, maproducer wakali. Unajua talents hizi mpya zina sound ya kisasa, wanajua jinsi gani kucheza na media na wanajua kitu gani industry inataka. Kwa hivyo maproducer wa sasa hivi wote wakali, kuna Mr. T Touch na Real, kuna nani Lufa, producers wakali sana yani ambao wanafanya vizuri. Kuna Rogers kama hivyo, yani wanafanya vitu vizuri ambavyo vinapeleka soko letu kwenye level ilotoka mpaka level nyingine ambayo inakuja. Lakini sasa nataka waendeleze ile sound, waweze kubadilika na kuweza kuendana na soko la kimataifa pia. Wasiangalie hapa nyumbani tu, waangalie wenzetu South Africa wanafanya nini, Nigeria wanafanya nini, Marekani na Europe waangalie, wasibase tu hapa hapa Bongo Flava, wajaribu kutengeneza sound za kila sehemu ili kusiwe na challenge wakati labda artist fulani anataka sound ya house au mtu anataka sound ya hip hop, lakini pia mtu anataka sound ya tribal house, afro jazz ya South Africa, so kusiwe kuna ugumu. Kwa hivyo wajaribu ku experiment na kuweza kupata sound. Kuna wa kwanza na Real, wa pili Rogers, watatu Mr. T Touch, alafu kuna Daxo Charlie Kali, alafu kuna Abidadi, Kuna Liza wa Wasafi. Wapo producers wakali sana. Yeah.
Naitwa Rogers aka RDG the 411 Raw kwa majina mengine. Nimeshinda Fishcrab kuanzia sekondari nilipokuwa nasoma Mzizima. Nilikuwa introduced hapa na wenzangu kadhaa ambao walikuwa wanaona kazi zangu wakaona kwa nini tusikufahamishe na mtu fulani. Kuja hapa kwa bahati nzuri ndo nikakutana na kaka yangu mkubwa Lamar ambaye ameniweka hapa mpaka sasa.
Ayo TV Exclusive.
Vitu vingi sana ameshanielekeza, ameshanifunza, ameshanieleza jinsi ya kutatua matatizo haya na yale. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa nimefika katika kiwango ambacho naona nipo tayari. Kwa muda mwingi nilikuwa sifanyi mziki kivile, lakini bado nipo. Naweza nikafanya vitu kadhaa chini chini tu halafu, lakini jina langu sio kivile. Ila ndio imefikia muda huu sasa. Kwa vile tuna nia ya kupeleka Fishcrab na soko letu kwa ujumla mbele, ndo hii ndo hatua moja wapo tulioamua kuanza nayo.
Okay. Sawa, sasa umeshatoa single yoyote mpya?
Nimetoa kazi hivi karibuni ambazo ni jumla ya nyimbo 4 kama nia ya kuonyesha uwezo wangu na kujua soko inataka nini. Single ambayo ni kamilifu, lakini more of ilikuwa experiment, na kwa bahati nzuri imepokelewa vizuri. Feedback niliyopata ni positive na matumaini ya future ipo sana. Elimu yangu nimesomea vitu vingine kabisa, ingawa vina mahusiano kidogo na hii biashara, lakini sio mziki kivile. Vitu vingi ninavyofanya kwa sasa ni kwa sababu ya mimi mwenyewe, mapenzi yangu na nia yangu ya kujifunza na kujua. Cha kikubwa ninachoweza kusema ni kwamba ninapenda kutengeneza vitu. Kwa hiyo nikazama kwenye mziki kwa vile napenda kutengeneza mziki, lakini kuna vitu vingine navyo nadhani huko mbeleni mtaviona pia. Tanzania wawe tayari tu kutupokea upya Fishcrab kwa ujumla chini ya kaka yangu Lamar, na matumaini kwamba nipo katika usimamizi mzuri, na huko mbele tunapokwenda ni sehemu nzuri sana.
Nikaa kama miaka mitatu minne, miaka minne, miaka minne. Mimi ni wakala wa vipuri vya magari makubwa inaitwa DAF. Kama Maskani, lakini hii ni brand inaitwa DAF. Ni brand ya Waholanzi. Kwa hiyo mimi na kakangu ndo tumefungua hiyo kampuni inaitwa DAF. Kwa hiyo sisi ni mawakala kwa East Africa, tunasambaza hizo spare. Kwa hiyo most of the time kuanzia saa 2 mpaka saa 9 nakuwa ofisini. Naingia ofisini kama kawaida, nikitoka nafanya kazi za studio. Fishcrab ilikuwa imekaa kimya kwa muda mrefu sana, kama miaka mitatu hivi, lakini sasa hivi nimerudi, nimesign producer mpya na artist mpya. Kwa hivyo mtegemee mapishi mapya kutoka Fishcrab chini ya RDG na mimi Lamar na Chuck na artists ambao watakuwa wamekuwa signed under Fishcrab.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.